Sisi tumezungukwa na nchi sita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kama kiongozi wa serikali ni kujenga gati, alafu meli zinakuja zinapaki hapo. Kongo akishusha pesa, akishusha mzigo, wewe unakula hela. Mafuta yakipita unashusha hela, si nini hela. Sasa Mwalimu Nyerere alikuta hiyo bandari imejengwa na wakoloni. Mwalimu Nyerere akaja akaiendeleza kwa kiwango chake. Mkapa akaja, I mean Mwinyi akaja akaiendeleza, Mkapa akaja akaiendeleza, Kikwete akaja akaleta kitu kinaitwa tiksi, wakaiba kweli kweli mle, lakini akaiendeleza. Magufuli, sisi Chadema, na huwa nasema hapa, watu wanasema si namsifia. Mimi siwezi kumsifia Magufuli, mtu aliyejaribu kumuua Lissu siwezi, lakini mimi ni mkweli, mnyonge mnyongeni. Magufuli aliendeleza ile bandari, akanunua mashine mpya za kupakua, akajenga gati mpya, akaiweka ili iwe kitovu cha uchumi, iwe na efficiency. Sema efficiency. Efficiency hizo ni kizungu kikubwa, ufanisi kwa Kiswahili. Ishushe mizigo kwa haraka, iweze kushindana na bandari ya Beira, iweze kushindana na bandari ya Mombasa, na iweze kukompiti na bandari ya Lobito ya Angola. Ikajengwa vizuri, ikawa pale. Kwa hiyo sisi tukae pale, ni pesa tu zinaingia. Hata watu wasio na kazi, mkae nyumbani, mlipwe pesa na serikali kila mwisho wa mwezi. Huu unakula mpunga wako, umekaa umenyanyua miguu, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye nchi nzuri.